Yay! Karibu sana kwenye episode nyingine muhimu sana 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 sana. Hii episode nilikuwa natamani ifike ili niwaelezee. Unajua familia bwana ina mambo mengi sana, na usipoangalia kuna kitu kinaitwa procrastination, kupeleka mambo mbele, kuahirisha mambo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua namna ya kupanga mipango, kuseti goals zako, kufikia malengo yako ili uwe na furaha. Kwa kwenye familia ili watu wawe na furaha ni lazima watimize malengo yao. Naitwa Nyakorema Rioba na hii ni Unpopular Discussion. Leo nitaongelea, ni kama na kireview hivi hichi kitabu kinaitwa Eat That Frog. Yeah, kuna maduka ambayo yanakiuza very expensive kwa sababu kinakuwa na ile hard cover, lakini mimi nimenunua cha kawaida tu nisome kwa sababu mimi I love hard cover, napenda hard cover. Watu wananiulizaga, Nyako, kwa nini usisome tu online au ukasoma audiobooks? Yes, nafanya hivyo. Wakati naendesha nasikiliza vitabu, lakini mara nyingi nikiwa naendesha napenda kusikiliza nyimbo zaidi ya kusikiliza vitabu kwa sababu mimi si concentrate sana kwenye maongezi, na concentrate pale ninaposoma. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuelewa namna gani ambavyo unaweza ukapanga mipango yako na ukaitimiza bila kuahirisha. Na kuahirisha mambo kumeua ndoto nyingi za watu, tunafahamu kabisa. Na if you want to be happy, ni muhimu utimize ndoto zako. Na unapokuwa unapanga malengo yako, una set table yako, lazima uhakikishe kwamba unajua kile unachotaka, uwe na clarity. Yani hapo hapo ulipo, wala usiangalie ya nyuma, ya nyuma si ndwele. Hebu fikiria ni kitu gani ambacho unakitaka na unakipenda, unataka kukifanya sasa hivi au unataka kukiendeleza kwa ukubwa zaidi, na uandike chini. Wanasema kama hauiandiki hauwezi ukaifanya, hauwezi ukaifikiria. So you have to ink it for you to think it. Yaani iandike ili uweze kuifikiria. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuandika malengo yako pamoja na plani zako zote. Una ndoto gani na malengo yako kuifikia hiyo ndoto ni yapi? Yavunje vunje kwa siku, wiki, mwezi, miezi mitatu, miezi sita, mwaka mpaka miaka 5. Sijajua ni wangapi ambao wana plani ya miaka 5 hapa. Mnajua uwaga tunafanya annual plan kazini, tunaandaa strategic plan kazini. Yani very detailed, na tunahakikisha tunaweka key performance indicators. Tunafuatilia monitoring and evaluation. Je, nyumbani kwetu? Jamani, nyumbani kwetu tuna mipango hiyo? Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa ni nini ambacho unataka na upange mapema kabisa, well in advance. Andika chini, tafuta diary yako leo na uweze kuandika malengo yako upya. Haijalishi huu ni mwezi wa ngapi, huu ni mwaka gani, panga malengo yako upya. Na kitu ambacho nataka niseme cha pili, baada ya kuwa umeset the table, umepanga malengo yako, kuna rule moja inaitwa 8-20 rule. Ukisoma kitabu hiki utaelewa ni nani ambaye aliiongelea. 8-20 rule, yani 80-20, kwamba asilimia 80 ya matokeo utakayoyapata mwaka huu au katika malengo yako yatatokana na mambo ya asilimia 20 tu uliyoyafanya vizuri. Yaani katika vitu unavyoviandika kuvifanya, kuna vitu ambavyo ni asilimia 20 au katika 10 ni vitu viwili ambavyo vinaenda kubadilisha maisha yako na vitakupa matokeo asilimia 80. Sasa mara nyingi tunashindwa kuelewa kwamba unapopanga malengo yako ni muhimu uanze na vile vitu vigumu, na ndio maana hichi kitabu kinaitwa Eat That Frog. Vile vitu vigumu kabisa ambavyo uwaga hauvisemi, ndivyo ambavyo hauvitaki kuvifanya. Unajua, unaviona hivi vitu ni vigumu jamani. Yaani mimi sasa hivi niende Kariakoo, naahirisha. Yaani mimi nimtafute mtu anitengenezee YouTube channel nianze kipindi, bora nikale ice cream mahali, unaacha. Sasa hivyo vigumu ambavyo umekuwa ukivitaka maishani mwako, anza navyo kwenye malengo yako. Weka vya kwanza kabisa. Namba 1 nimtafute mtu ambaye atanitengenezea YouTube channel. Namba 2, nataka kwenda Kariakoo ambapo nimekuwa nikipanga miaka 6 siendi. Kwa hiyo yale mambo magumu yale ndio uyapange, ndio asilimia 20 ambayo yataleta mabadiliko. Sio unaanza tu na kusema nataka nikanunue ice cream, nikitoka kununua ice cream nataka niende kula chipsi, nikitoka kula chipsi Nataka niende nikanunue mboga za majani. Anza na yale makubwa ambayo umekuwa unayaahirisha, alafu hivyo vidogo vidogo vitafata. Hiyo ni 80-20 rule. 20% tu ya mambo yetu yale ambayo hatutaki kuyafanya, tukiyafanya yataleta matokeo 80%. Lakini kitu kingine, angalia matokeo ya mambo yako ambayo unayafanya na ambayo hutayafanya. Yaani usipoenda Kariakoo kununua kile kitu, nini kitatokea baadaye? Usipoanzisha YouTube channel hautakuwa na furaha, kwa sababu ndicho ambacho kitu unakitaka. Kwa mfano mimi siku zote nimekuwa nazungumza sehemu mbalimbali, nimekuwa nikijifunza na wanawake wenzangu kanisani, nimekuwa nikijifunza na wanafunzi, nimekuwa nikijifunza, naitwa sehemu mbalimbali kuzungumza. Sio kwamba mimi ni mtaalam, lakini wameona kitu ndani yake kwamba Nyakorema anapenda kujifunza. Na hili swala la kushare, kutafuta platform ya kushare jambo langu, amini mambo yetu haya tunayoyaongelea, limekuwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nililiweka namba moja kwamba mwaka huu ni lazima nianzishe platform. Umeona eh? Kwa hiyo manake nime eat that frog, na kuanzisha hii platform ni moja ya yale malengo mawili, yani 2% ambayo itanipa matokeo 80%. Kwa hiyo na wewe leo nenda kafanya jambo lako kubwa ambalo unaweza umekuwa ukiliahirisha muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo angalia kwamba nisipofanya hivi sitakuwa mwenye furaha, nitakuwa mama au baba ambaye sina furaha. Bora nifanye, let me eat that frog, no matter how bad it may taste or no matter how hard it can be to swallow it. Lakini kitu kingine ni upractice ABCD rule. Hii hapa, hii ni method, yani ni njia kwamba jambo lako la muhimu sana anza nalo na uyapange kwa umuhimu. ABCDE. Jambo la kwanza kabisa nataka nimsalimie mama yangu ambaye ni mgonjwa au baba yangu, nimpelekee dawa. Jambo la mwisho nikamwone shoga yangu kajifungua. Sio unaanza kumuona shoga kajifungua alafu unamwacha mama anayeugua au baba anayeugua. Kwa hiyo yapange mambo yako kwa mfuatano na uyafanye hivyo, usianze na lile ambalo ni rahisi au ambalo sio la muhimu sana. Nataka leo niongee na watoto wangu nusu saa ndio niende kazini. Kuongea na watoto wako ni muhimu kuliko kazini. Anza kuongea na watoto wako kwanza. Kwa hiyo yapange kwa umuhimu. Nataka leo ni spend time na mwanangu na nisiende kwa shoga yangu. Anza na kuspend time na mwanao. Lakini kitu kingine ni kwamba jiandae vizuri kabla hujaanza jamani. Kuna msemo unasema jiandae kabla hujakutana na audience yako. Prepare behind the curtain. Jiandae ili pazia likifunguliwa uko tayari. Prepare, prepare. Kwa hiyo hata kama unaona matokeo hayatokei, jiandae, jiandae, jiandae. Wewe endelea kujiandaa, kuna siku matokeo yatatokea. Watu wote wanaojiandaa wanafanikiwa pazia likifunguliwa automatically. Wakishafunguliwa dunia wanakuwa wako tayari. Imagine wewe hapo ulipo una kipaji, na ndio point inayofuata kwamba angalia kitu ambacho unakiweza kukifanya. Kitu gani ambacho ukikifanya watu wanafurahi, moyo wao unanyenyuka. Yeah? Kifanye hicho. Do what you love, doing. Do something ambacho kina set your soul on fire. Yani kina set moyo wako kwenye moto. Ukifanya hicho hicho. Nakumbuka mwanangu wa kwanza anaitwa Tumaini anafanya ushairi. Kuna siku aliongea ushairi na marehemu kakaangu anaitwa Joel Rioba Chacha, alilia machozi. Na hata mamangu mzazi amekuwa akilia, na kuna mtu mwingine alilia, na nikamwambia mtoto wangu, hiki kitu kinachowafanya watu watoe machozi, hiki ndicho cha kufanya. Nakumbuka kuna wakati aliweza kuongea kwenye jukwaa kubwa sana duniani la TEDx na baba yake akatoa machozi. Sasa unapoona watu wazito wanatoa machozi, unatakiwa ujue kwamba hicho ndicho kitu Mungu amekupatia uweze kufanya. Na by the way, kama unataka kumfuatilia na kazi yake, nitaweka link ili uweze kuona kazi yake, namna ambavyo anaongea, masuala yake ya ushairi na masuala mengine. Lakini kitu kingine ni kwamba jua vitu vinavyokuzuia kufanya jambo lako. Ukishajua kwamba jamani, yani mimi nikiwa nazungumza kuhusiana na mambo ya familia, mimi Nyakorema, namna ya kusaidia mambo ya dating, mambo ya marriage, mambo ya malezi, moyo wangu unasimama. Yani najisikia vizuri. Angalia nini kinakuzuia kufanya hivyo? Nini kinakuzuia kufanya hivyo? Je, Ni uvivu? Je, ni kutofanya maombi? Je, ni marafiki zako ambao wanakubeba wanakupeleka popote? Je, ni kuchezea simu muda mrefu? Nini kinakufanya usifanye jambo lako lile ambalo umetaka kulifanya siku zote? Jambo lingine ni kwamba nenda taratibu. Take it one oil barrel at a time. Nenda taratibu, anza kwa kupanga, piga simu, uliza jambo lako, chukua daladala au chukua gari, nenda mahali kaulizie kama kuna gari unataka kununua, nenda tu pale kwenye nini inaitwa ile showroom, ulizia, jamani, Volkswagen, mimi sijuagi magari jamani, uwi sijui magari, Volkswagen ni bei gani? Hapa una hata 100. Hiyo ni hatua umeanza. Alafu anza kutunza hela kidogo kidogo. Ukipata tu hela weka standing order, peleka mahali kwenye investment options mbalimbali. Kwa hiyo nenda taratibu, hata mbuyu haukuanza wenyewe, ulianza kama mchicha. Jiwekee pressure. Pointi nyingine, jilazimishe, jilazimishe. Ya? Alafu uwezo wako pia ujue kwamba ni mkubwa. Unajua tuna uwezo alafu hatujiamini, ndio maana hatufanyi mambo. Yaani mtu mwingine ambaye hana uwezo kama wewe anaanza vitu vyake vinakuwa vizuri, alafu wewe mwenye uwezo umekaa hapo hapo unajidoubt, una wasiwasi. Sawa? Kitu kingine ni kwamba practice creative procrastination. Hizi ni pointi ya msingi sana. Hizi pointi ni za muhimu sana, lakini nimeipenda hii. Creative procrastination ni kwamba ni namna ya kuahirisha mambo kiubunifu. Unaona, kwa mfano vitu ambavyo havina value. Unaona kwamba una muda mwingi unaotumia social media, una magrupu ya biashara, magrupu 6 ya ofisini, magrupu 20 ya kanisani, magrupu 10 ya uliosoma nao. Kuna uliosoma nao wafupi, uliosoma nao warefu, uliosoma nao waliokuwa yaani unaweza ukawa na magrupu 200 na yote unataka uyafanyie kazi. Au ukakaa tu unaangalia social media au Instagram masaa 2 huko kwenye simu. Hebu tafuta namna ya kuzuia hayo mambo. Wote tunayapitia. Tafuta namna ya kuyazuia. Hiyo ndio inaita creative procrastination, kwamba ni njia bunifu ya kujizuia. Jizuie kushika simu. Huo ni ubunifu. Tafuta namna ya kuahirisha. Sema leo na mimi kwamba leo nitaahirisha kushika simu yangu. Leo nitaahirisha kukaa kwenye TV masaa mengi. Leo nitaahirisha kujibu watu wote kwenye magrupu 200 nilionayo. Ahirisha mambo ambayo hayana value, hayana thamani. Na pointi ya mbili za mwisho ni kwamba fanya ile kazi ngumu kuliko zote. Nimeshaongea hii 80-20 rule kwamba anza na lile ligumu ambalo hulitaki kulifanya, fumba macho, meza chura, kula chura wako. Nani anataka kumeza chura? Hakuna, lakini unafanya hivyo. Na pointi ya mwisho ni kwamba develop a sense of urgency. Hebu fanya kama vile ni emergency. Mara nyingi nikiwa kwenye gari, tukiwa na gari na mume wangu, mtu akija anatupigia honi, mume wangu ni mtu ambaye hapendi kuwafanyia watu wengine ubaya tukiwa barabarani, anataka fairness. Actually yuko kwenye dunia ambayo nafikiri hata inamshinda. Yeye anaamini mtu akikupigia honi, akikugonga, akikutukana, yani kwa nini mtu afanye hivyo? Haamini, yani anashangaa. Kwa hiyo unakuta anasema, "Nyako, tumpishe huyo mtu, huenda anaenda kujifungua." Sasa unajua akiwa mwanaume inabidi ucheke mbavu una kama ukimuona ni mwanaume. Yaani unajua Tanzania wana haraka. Unakuta hata haendi kufanya kitu ofisini, labda anaenda kusoma gazeti, lakini anapita na speed ya light. Anyway, kwa hiyo unapotaka kufanya jambo lako zuri, kuwa na haraka, hata wale wanaokusaidia waone kwamba ana haraka. Yaani kama unakufa kesho. Yeah? Kama unakufa kesho. Nimefurahi sana kuwa hapa na kuzungumzia mada muhimu sana ambayo mimi imenisaidia sana, na kusihi usisahau kusubscribe, comment, toa maoni, like. Utakuwa umenifurahisha sana kwa sababu ningependa hii platform iweze kutufikisha mbali, na ninakwambia tuna mambo mazuri sana yanakuja. Kuna wakati tutakuwa na wataalamu hapa wa kuongea, kwa sababu mimi sijui kila kitu. Nitakualika wewe, utakuja na wote tutafikia kuwa na familia nzuri, kuwa na familia zenye furaha na tuwe very productive. This is Unpopular Discussion.